Jeshi la Israel linazidi kuwa tishio katika eneo la ukanda wa Gaza, likiwatishia raia katika eneo hilo juu ya vifo vingi kwamba vitawakuta, huku likisema kwamba litalenga juu ya mji wa Gaza katika siku zinazoendelea. Jeshi hilo limesema limepiga eneo la juu katika mji wa Gaza mnamo siku ya Ijumaa, muda mfupi baada ya kutangaza kuwa litalenga miundo mbalimbali inayotambuliwa kuwa inatumiwa na Hamas, hasa majengo marefu. Mnamo siku ya jana Ijumaa iliangusha kwa sekunde kadhaa jengo la ghorofa 10 miongoni mwa maghorofa marefu huko katika ukanda wa Gaza, huku ikisema italenga zaidi maghorofa katika maeneo hayo. Israel imekuwa ikipanua vikosi vyake, ikizidisha mashambulizi yake ya mabomu na kufanya kazi kwenye viunga vya mji wa Gaza tangu ilipotangaza mipango yake ya kukamata mji wa Gaza, kituo kikuu cha miji ya eneo la Palestina, baada ya karibu miaka miwili ya vita vya uharibifu. Katika taarifa yake mnamo Ijumaa, jeshi hilo limesema limetambua shughuli kubwa ya kigaidi ya Hamas katika maeneo mbalimbali ya miundombinu katika mji wa Gaza na hasa katika majengo marefu. Katika siku zijazo, jeshi la Israel litashambulia miundo ambayo imegeuzwa kuwa miundombinu ya kigaidi kama jiji la Gaza, kamera, vituo vya amri vya uchunguzi, nafasi za kurusha risasi na vifaru, misombo ya amri na udhibiti, imesema taarifa hiyo. Chini ya saa moja baadaye, jeshi lilitoa tamko lingine na kutangaza kuwa limepiga eneo hilo la juu lenye jengo refu na kuongeza kwamba Hamas wameitumia kuendeleza na kutekeleza mashambulizi dhidi ya askari wa Israel katika eneo hilo. Hata hivyo, IDF imesema kwamba katika nyakati hizi itahakikisha inawatafuta wapiganaji wa Hamas eneo lolote ambalo watahisi watakuwa wapo katika eneo hilo. Taarifa ambazo zimehusiana zimeonyesha kamera ya video ya juu ya jengo la mnara na kituo cha amri ya uangalizi kinachodaiwa kuwa ni cha Hamas katika jengo hilo na njia ya chini ya ardhi ya jengo hilo ambalo limeshambuliwa. Jeshi limesema kwamba kabla ya shambulizi hilo la Ijumaa, hatua za tahadhari zilichukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia pamoja na maonyo ya hapo awali. Habari kuhusu Israel kuanza kulipua minara na majengo ya ghorofa ni za kutisha, kila mtu ana hofu na hajui pa kwenda, alisema Ahmed Abu Wutfa mwenye miaka 45 ambaye anaishi katika nyumba ya jamaa zake iliyoharibiwa kidogo ya ghorofa 5 magharibi mwa jiji la Gaza. Watoto wangu wana hofu na mimi pia, hakuna mahala salama. Tunatumai kwamba kifo kinakuja haraka, aliliambia shirika la habari la AFP. Shirika la ulinzi wa raia la Gaza limesema mashambulizi ya Israel yameua watu 19 siku ya jana Ijumaa ndani na karibu na Gaza, eneo ambalo Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa ni makazi ya karibu watu milioni 1. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema katika taarifa yake mnamo Ijumaa kwamba boliti hiyo sasa imeondolewa kwenye milango ya kuzimu huko Gaza, wakimaanisha kwamba eneo hilo refu ambalo wanadai lilikuwa na wanamgambo wa Hamas limeshaondolewa, na hivyo wakiamini miongoni mwa vifo ambavyo vitakuwa vimetokea ni pamoja na vya watu wa Hamas. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.